Na hawa ndio nyota wa Dar es Salaam Young Africans wanaonekana hapo katika uwanja wa mazoezi, nyota ambao walikuwa nje ya mchezo ama nje ya kikosi cha Young Africans. Max Nzengeli pia tumemwona pia Kennedy Musonda, lakini pia Faridi Musa Maliki, so far so good, he is back. Max Nzengeli pia moja kati ya nyota hatari kwelikweli katika kikosi cha Young Africans, akiwa amefanikiwa kuiadhibu mara nyingi zaidi Simba Sports Club. Tunafahamu juu ya uwezo wake ulivyo bora, moja kati ya wachezaji wenye of course spirit ya hali ya juu. Naam, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Of course tunamuona Yao kwa Satola, moja kati ya watu ambao wako vizuri kweli kweli. Kinachofanyika hapa ni mzaha kweli kweli kwa Yao, anapigwa mandeko, anapigwa makwenzi na Stefan Azizi Ki, jinsi ambavyo imekuwa ni wakati ambao kimsingi ni fantastic kweli kweli, ni fantastic kweli kweli. Kanyoa kipara chake, of course imekuwa ni naam. Kabla ya mazoezi kuanza, of course wanasikiliza makocha nini ambacho kinatakiwa kufanyika, nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Huu ni utaratibu wa Young Africans kuweza kuomba dua kabla hata ya of course mechi kuanza. Ibrahim Bacca, nyota Kesiki, mmoja kati ya mabeki wenye uwezo mkubwa wa kukaba, yuko hapa naye pia anaomba dua ili kuweza kuanza mazoezi yake salama. Imekuwa ni dua ambayo ni muhimu kwelikweli kwa upande wa Young Africans wachezaji. Tunamwona pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho, Stefan Magician left foot Aziz Ki wapo hapa, lakini pia wanasubiri kikao cha dhati, kikao maridhawa, kikao madhubuti cha kwenda kuiangamiza Singida Fountain Gate, ambapo Arubano Mtenja ambaye ni of course beki wa Singida Fountain Gate, yeye ali hapa kwenye vyombo vya habari ya kwamba hawezi kufungwa na Yanga kwa mabao zaidi ya moja, hawezi kufungwa na Yanga kwa mabao zaidi ya moja, hawezi kufungwa na Yanga kwa mabao manne wala matano. Uwezo kwa washambuliaji wa Young Africans hawana, na leo ni mechi ambayo inakwenda kukutanisha watu ambao of course fiziki yao, namna ambavyo wanacheza mpira, kasi ya mchezo wa of course uliopita Yanga dhidi ya Dodoma Jiji itakuwa nda kuwa definition kamili kabisa ya kwamba Young Africans wants to secure 3 points kwenye kila game, na hicho ndicho ambacho amekuwa na target nacho, na hicho ndicho ambacho amekuwa akikwaza always. Hiki ni kikao pia cha wachezaji watatu Bakari Nondo Mwamnyeto, Pacome Zouzoua, Ibrahim Bacca, lakini pia ameongezeka Chadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, nyota wa Young Africans mwenye uwezo wa kulisakata kabumbu this time around. Leo katika mechi muhimu, mechi adhimu, pengine tunakwenda kuishuhudia Yanga ya namna gani, Yanga ya namna gani. Huu ni uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, katika moja kati ya viwanja vizuri vyenye nyasi bandia. Fitness coach anafanya majukumu yake vizuri kuhakikisha wachezaji wanakuwa fit 100% na kuweza kuwatengenezea hali nzuri ya kujiamini kwa wachezaji wale ambao walikuwa nje ya kikosi. So far so good, tunafahamu vizuri uwezo wa Farid Musa Marik na Kibwana Shomari. Da, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. So far tunatambua vyema namna ambavyo pia goalkeeper Abubakar Komen, nyota wa zamani wa Singida Black Stars, yupo hapa na ni moja kati ya nyota wazuri, lakini this time around coach Sead Ramovic ameendelea kumwamini of course Abu Twalib Mshery kutokana na kiwango ambacho amekionyesha. Ameendelea kumwamini na of course ni kipa mzuri, ni kipa mwenye uwezo wa kudaka vizuri na so far so good tunatambua juu ya uwezo wake jinsi ulivyo. Tunafahamu hiki ni kikosi adhimu, kikosi maridhawa, kikosi chenye wachezaji wengi wazuri, kikosi ambacho no doubt kimekuwa ni kikosi chenye maslahi makubwa kwa Young Africans. Kimekuwa ni kikosi ambacho kinahakikisha kila kitu kinachofanyika basi kinafanyika kwa maslahi ya wananchi, kwa maana mashabiki, wapenzi na wadau wa Young Africans ambao wako mamilioni mamilioni kwa mamilioni ndani na nje ya nchi. Tukizungumzia Tanzania, moja kati ya timu yenye mashabiki wengi ama timu ni takriban milioni 30. Of course tunakwenda kutazama mechi ambayo ni competitive game. Tunavyozungumzia Singida Fountain Gate, tunazungumzia ni mechi ambayo timu ambayo iko vizuri na wachezaji wazuri na bench na technical bench nzuri, ina of course vitu vingi vizuri, wana vitu vingi, wana properties nyingi nzuri, lakini quality ya Young Africans, of course the exposure ya Young Africans, fighting spirit ya wachezaji wa Young Africans. So far tunazungumzia pia juu ya namna ambavyo wachezaji walivyo, Kennedy Wilson, Kennedy Musonda, Mudathiri haya basi, Shekhani Ibrahim na so far Clement Mzize, Dickson I mean, Khalid Aucho, Ibrahim Bacca, Buitwaribu Msheri wako hapa katika uwanja huu wa mazoezi, wapo hapa katika uwanja huu wa mechi, wapo hapa kuhakikisha wanatengeneza miili vizuri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo mgumu Leo dhidi ya Singida Fountain Gate katika mishale ya saa 10 na robo kwa saa za Afrika Mashariki. Itakwenda kuwa ni mechi aina gani? Tusubiria. Inaweza kuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo inaweza ikaipa ugumu kwelikweli Young Africans, lakini kila mmoja anatambua na anafahamu vizuri kwamba mchezo wa mpira wa miguu unahitaji 3 points. Mchezo wa mpira wa miguu hususan katika ligi zinahitajika 3 points, whatever utapata point moja ama point mbili, lakini what is needed is 3 points. One of the most important thing is the club to have the 3 points for each, of course for every game, which is the primary target, na hiyo ni primary target, na Young Africans wachezaji wanaonekana wako katika intention hiyo, wapo katika of course mazingira hayo, na wanahitaji point tatu muhimu, wanahitaji kitu ambacho kiko bora, na hicho ndicho ambacho mara nyingi amekuwa akikifanya coach wa Young Africans Papai. Tunamzungumzia fitness coach, namna ambavyo anaendelea kukinoa kikosi, namna ambavyo anaendelea kukitengeneza kikosi imara, basi ni silaha tosha kwa upande wa Young Africans. Na Pacome Pedro Zouzoua, ingawa katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji alifanya performance nzuri, lakini ni kama kuna namna ambavyo pengine kasi imepungua. I don't know kama ni kasi ama ni nature tu ya mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa, lakini ni mchezaji mzuri mwenye kasi ya ajabu, lakini tunatambua pia silaha yake kubwa ni kushoot out of the box, ni kushoot nje ya box. Anao uwezo na anao shabaha hiyo. Aliwahi kuadhibu Singida Black Stars katika uwanja ule wa pale Zanzibar, visiwani Zanzibar, of course Sheikh Habib, of course ile ni Amaan Complex pale Zanzibar, aliwaadhibu goli pekee la ushindi la Young Africans liliwekwa kimiani na Singida Black Stars, fantastic curve na ikaenda kimiani, na hivi ndivyo ambavyo anaonyesha uwezo wake katika uwanja wa mazoezi. Moja kati ya wachezaji wazuri hatari, na akiwa na Stephane Aziz Ki, naam, hivyo ndivyo ambavyo always anafanya. Ni moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Naam, ni tunafahamu silaha ya Young Africans, tunafahamu uwezo wa Young Africans wachezaji. Hapa tunazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji, lakini there is no Clatous Chota Chama JR, there is no Max Nzengeli Mpia, there is no Djigui Diarra, but you can see Young Africans remain a threat, remain a threat, remains a fantastic of course club na iko vizuri, klabu iko vema, klabu ambayo of course ina wachezaji wengi wazuri. Hicho ndicho ambacho kinaonekana. Tunamuona Ibrahim Bacca, tunamuona pia Bakari Nondo Mwamnyeto, tunamuona Khalid Aucho sofa pia yupo nyuma pale. Wachezaji wengi wazuri wa Young Africans wana uwezo mkubwa wa kucheza soka. Walicheza mechi kali ya kukata na shoka dhidi ya Mamelodi Sundowns home and away katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia katika dimba la Loftus Versfeld pale South Africa kwa Madiba. Ilikuwa ni moja kati ya mechi dume, moja kati ya mechi ya wanaume kwelikweli iliyokutanisha miamba ya soka barani Afrika. Ilipigwa mechi ya hadhi ya klabu bingwa barani Afrika. Ile ilikuwa ni michuano robo, ilikuwa ni michuano ya CAF Champions League robo finali. Stephane Aziz Ki akiiandikia goli Young Africans, lakini refari wakati akasema no, there is no goal, hakuna goli. Na of course kwenye mikwaju ya penalty Young Africans ya kuweza kufua dafu mbele ya Masandawana ama the Brazilians wa pale kwa Madiba. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo hakuna mtu ambaye